Hi guys, Scarabells katika Hit the Magazine. Kama kawaida yangu, kwa wale wanaopenda ukweli wabakie, wale ambao wanaona naye huyu wakimbie. Sasa leo nikaona kwamba kabla sijaondoka kwenda kazini, sokoni, niache neno moja: mwanamke pika. Hivi unajua nakwambiaje? Mwanamke pika. Najua watu wengine wanasema nipike wapi? Na house girl watatu, mmoja anafua nguo, mmoja anaosha nyumba na mmoja anapika. Lakini wewe hujui ni kiasi gani unaharibu ndoa yako. Naongelea kuhusu watu walioolewa, lakini hata walioolewa, kwa sababu kama mwanamke hujui kupika, utaendeshaje familia yako? Niambie, utaendeshaje familia yako kama hujui kupika? Mume wako anakuja nyumbani, unafanya nini? House girl, naona atakuwa amepika nini chakula, subiri mume wangu kidogo. House girl anapika chakula, chakula kitamu, analeta pale kwa mume wako. Wewe umekaa hapo unasema chakula kitamu mume wangu. Hujui mume wako moyoni anasema umepika wewe. Halafu baadaye unaanza kuogopa, baadaye unaanza kumtupa na house girl wako, kwa nini anafanyaje? Kalala na mumeo. Unajua mambo ni hivi. Mwanamke shuti ujue kupika kitandani na ujue kupika wapi? Jikoni. Hiyo vitu viwili viko namba moja. Sasa kama wewe kila siku tu wewe ni makeup, makeup, unajua mume wako atakula makeup? Mwanaume mkorofi. Watu wengi wanafikiria nje kwamba nikipendeza hivi, nikiwa na maziwa makubwa, nikiweka lipstick nyingi, niweke ya kala kila sehemu, mume wangu ndo akija mwenyewe anakoma. Au labda ninunue nguo za ndani zinazokuwa ziko sexy, mume wangu atakuja hapa atakaa, atalala na mimi. Ndiyo, atalala na wewe. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja, mwanaume kwake yeye kitu cha kwanza ni nini? Msosi. Wewe hebu jaribu, hata kama akiwa na njaa kiasi gani ya uchi wako, lakini kama ana njaa ya chakula atafanya dakika mbili asema baby, nina njaa. Lakini mume wako akishashiba, umepikia chakula kinachoeleweka, ameshiba, hapo unaweza kukaa hata masaa mawili mama, haondoki. Hata kama mume wako anakuwa na mwanamke kibao nje, kila siku atarudi kwako kula nyumbani, bwana mke wangu anajua kupika. Ataalika rafiki, mke wangu anajua kupika. Sasa wewe hujui kupika, kila siku kazi yako kwenda hotelini, wewe unadhani sifa. Huyu mwanamke anakula tu hotelini kila siku, ana pesa ya hoteli, mwanamke ana house girl kibao. Ovyo. Hiyo sio haka. Mimi nakwambiaje? Wanawake asilimia 98 ambao hawajui kupika hawana chance kwa wanaume. Najua utakuwa unasema wapi mimi nimekaa na mume wangu miaka 20 nina pesa, house girl anapika, naenda hoteli na kununua chakula. Fanya hivyo pia. Lakini labda kama kuna siku hutaki kuwa na watoto, labda kuna siku hutaki of course kitu kimoja kama kitu na wewe unaweza ukasema nitaenda kutafuta mimi mwanaume mwingine, nitamlipia pesa yule atakuja. Oh wewe. Tena uanze leo nakwambia, kama wewe unataka maisha yako yaende vizuri, kama wewe unataka mume akaendane, anza leo mama, anza kujifunza kupika. Nakwambia hivyo. Wewe cheka. Kazi ya kusema mimi mume wangu mimi anakwambia ananipenda kama nilivyo, mimi kiportable. Sina six pack or I don't care. Mimi ni mwembamba. Wanaume wanapenda watu wembamba. Mashallah, nani kasema hivyo? Mwanaume anapenda lipstick. Anakula hiyo wewe. Mume akija nyumbani kutoka kazini kachoka na siku nzima anakula lipstick. Sijui. Mume wangu mimi ale lipstick. Mume wangu akifika nyumbani ananipa kisi, baby how are you? Umeshindaje? Kazi ilikuwaje? Sasa mpenzi, chakula. Haya. Utamwambia baby, kwanza tufanye sex. Atakwambia huyu mwanamke ana wazimu. Ni pale sasa atakapoenda kwa bibi wa pili. Bibi wa pili akienda kule, amemwekea meza imejaa chakula. Ala ala kashiba. Wewe unajua mume wangu kaja, sweetheart, leo sijisikii kula mimi. Kazini nilikunywa kunywa maji, mimi sijisikii kula. Unajua leo afadhali sihitaji kunini? Kununua chakula. Pole wewe, nakupa pole. Mwanamke vitu viwili ati. Mwanamke kupika, mwanamke kitandani.
Ukiona vyote viwili umekosa au kimoja, basi maisha yako yapo half half. Kwa wale wanawake ambao wako nje ambao wanajua na kuzungumzia kuhusu nini, watakuwa wamenielewa sana. Lakini kuna wenzangu wanaodai mimi sitaki kuolewa, mimi nitatiana na wanaume wote, nikiamua nakaa peke yangu. Ah, endelea wewe, fanya hivyo, utafuta mahawala kibao wenzio, lakini kuna siku utakaa ndani peke yako, hapo utaona kazi. Tunakwambia hivyo. Ah, sisemi kwamba usijipodoe, mashallah, jipodoe mama, nunua vitu vizuri, pendeza. Lakini sasa ukipendeza mama, mwanao akija nyumbani, chakula kipo pale, nyumba shuti yanukia, umepika. Ah, mume aondoke huyo wewe, atakaa hapo, hata umfukuze kwa jiwe arudi, arudi mwenyewe nyumbani, yeye arudi huyo. Ah, wanaume wapenda kula. Mwanaume apenda kula hata kuliko seksi. Hiyo kuma yako iache tu, hiyo ataipata kila sehemu mama. Akiamua kupata kuma anaenda kila sehemu, ataenda kwenye baa, ataenda huko njiani, malaya kibao, atalala nao. Hiyo tamaa inaisha dakika 2 ishaisha. Lakini babu, njaa, njaa kitu kibaya wewe. Oh, chezea, mfunge mumeo mama, pika pika mama, hiyo ndio number one. Ukishapika muingize katika mchezo wa pili kitandani, basi huyo atakaa hapo wewe, atakutoa kamasi wewe. Kwa nini? Mama wajua vyote, wapika, wajilemba, wajua kitandani. Ni hapo sasa wewe wakaa pale walia, oh, mume wangu anatembea na house girl, oh, mume wangu anatembea na mke mwingine, oh, ovyo. Kwa nini afanya hivyo? Kwa sababu kila siku mume wangu anarudi kazini, house girl yuko pale kwa ajili yake. House girl anapika chakula chake, house girl ananyosha nguo zake, house girl anapanga nguo zake za ndani, house girl anatandika kitanda chenu kitandani. Haya, alale na nani sasa huyo? Analala na house girl mwanangu. Tena tena ndio hivyo, yani ukiona mtu anafanya kazi hivyo nyingi ndio hata yale mapenzi yanaongezeka. Kwa hiyo umekaa hapo na tumbo lako utaendelea kuwa mnene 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 mpaka siku umekaa pale hata ujijue ni nani. Ngoja niangalie, ndo namwambia hivyo. Kapike. Kama hujui kupika anza toka leo. Kuna magrupu kibao kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye YouTube, Rafiki. Nenda jifunze kupika. It's very simple. Unaweza ukaanza tena kiasi. Somewhere someday utaweza, lakini nakwambiaje, siri ya kumshika mumeo, siri ya mwanamke kubwa, kupika kitandani. Hizo lipstick, wa urembo, hiyo diet unayofanya inamsaidia mume tu anaotaka kurudi kulala na wewe labda, lakini kitu cha muhimu ni kupika. Haya wapendwa, ngoja mimi nikimbie wanangu, kama nilivyosema kupika. Ngoja mimi niende sokoni nikanunue hivyo, kwa sababu leo ninapika nini mama? Napika pilau. Mume wangu hayupo, akirudi pilau lishakuwa mezani. Pilau, nyama ya kuku, saladi, alafu baadaye mapenzi moto moto. Jamani, nawapenda. Alafu tutaonana baadaye au kesho au next week, mimi sijui. Siku tu nikisikia kitu kinanikwaza, kinaniumiza, nitakuja hapa niwarushie jiwe. Haya sasa, siku njema na have fun. Love you guys. Mwah.